Rada za Huba.
Inaitwa Nijieleze.
Okay.
Vibe ni kubwa humu ndani. Owen Flowkiller ndo ameanza hivyo, wenzako tulikwambia leo atazipiga live zote kwa sababu ameimba tu mapenzi humu ndani.
Anaanza na kujieleza.
Ehe, kaanza na kujieleza na kuna maswali kwenye hii ngoma pia.
Kwani ilikuwaje?
Owen Flowkiller vipi?
Da, kama kawa.
Karibu sana bwana.
Da, shukran sana se.
Umeona Tutu alikuwa anakusubiri sana.
Mimi pia nilikuwa namsubiri kwa hamu sana.
Hai.
Yeah.
Kitu gani unakimiss kutoka kwa Tutu?
Sauti yake,
Jamani.
jinsi anavyofanya maongezi na mtu, anavyotabasamu. Yeah.
Mwanamke wako sasa hivi anafanya hivyo vitu.
Yeah, tena ni zaidi ya hivyo pia.
Aha.
Ndio maana nimenyosha moja kwa moja nilivyokuwa nimevimiss kutoka kwake, kwa sababu muda mwingi pia naviona.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nataka kupata kitu kutoka kwenye hii ngoma kabla tujaelezea pia jina la album, kwa nini liliitwa hilo jina. Sawa, kwa sababu hii pengine itakuwa ni inahusu moja kwa moja kwenye ngoma.
Yeah.
Aliposti Tornado Vibe, si ndo T3 Pro huyo huyo.
Yeah, T3 Pro.
Yeah. Kwamba yeye ndo aliyepata nafasi ya kuwa mwandaaji wa hii ngoma, na kwa bahati mbaya Mwamba Kea Rhymes ambaye amepiga hii chorus ndo tunayemsikiza, wanasema hizi, si ndio huyu?
Yeah.
I don't wanna lie to you, go, this is what I have.
Huyu Mwamba yani tayari mwenzetu hayuko tena hapa duniani, si ndio?
Yeah. Ndio.
Nini ambacho wewe unakikumbuka kipindi ambapo mlikuwa mnatengeneza huu wimbo kutoka kwake huyu Mwamba?
Kea alikuwa ni msanii wa Tornado Vibe T3 Pro, na mimi nilikuwa nimeenda pale, nilikuwa nimefanya audio haina chorus. So katika kujaribu kupata kitu kizuri akaniambia kwamba kuna mtu ana miondoko kidogo ya tofauti, tunaweza tukamweka na akafit. So alipomweka sikufanikiwa kuisikiliza demo before, lakini nikaja kuipata track baadaye, na muda huo tayari alikuwa ashatutoka. So in loving memory, rest in peace my brother. Yeah.
So hujawahi kuonana naye mpaka ngoma inakamilika?
Yeah, pia sijai kuonana naye, lakini nishai kuona tu account yake na naifahamu pia. Yeah.
Msiba ulipotokea ama kifo chake kilipotokea, ngoma ilikuwa, I mean, ulikuwa mjini au ulikuwa usharudi?
Kwa kipindi hicho nilikuwa nisharudi.
So ukupata nafasi ya kwenda kwenye maziko nini?
Yeah, pia sikupata nafasi ya kwenda, lakini tulikuwa tumeongea pamoja na EDTZ. Kuna namna ambavyo tunajaribu kufanya, lakini tupo tunafanya maongezi na Tornado Vibe mwenyewe. Yeah.
Sauti yake, mashairi yake aliyoweka humu ndani yameboost vipi ngoma vile ambavyo wewe ulikuwa unaiona kabla ya yeye kuingia na baada ya yeye kuingia?
Cha kwanza imekuwa na vibe tulivu sana. Yaani hizi ni nyimbo ambazo unaweza kusikiza kwenye mvua, ni nyimbo ambazo unaweza kusikiliza usiku sana, kwa sababu melody zake zimepoa sana, lakini pia hata alichokiimba kina make sense. So hiyo imebadilisha ladha pia ya wimbo tofauti na nyimbo zingine ambazo nishai kufanya, kwa sababu pia sijaifanya wimbo katika namna hii.
Yeah.
So kwa sasa hivi imekuwa tofauti kwa namna hiyo.
Okay. Sawa. Tutu.
Tumpe pole kwanza.
Shukrani sana.
Haya bwana, karibu sana 94.7, karibu sana Radani. Leo natumaini pia swali langu moja Owen ataenda kulijibu tofauti, bila shaka atakuwa ameimprove kitu. Nakumbuka YB wakati tulimuuliza Owen kwa romantic ni nini alijibuje? Leo najua litaenda kwa vingine, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nijieleze. Umechagua Nijieleze katika nyimbo zote ambazo zipo kwenye EP yako.
Yeah.
Ulikuwa unataka kutuambia nini kwa?
Kwanza kwenye Nijieleze inaonyesha kwamba mapenzi ya kweli ni hisia. Ni vile ambavyo mtu anafanya, ni vile ambavyo mtu anakuwa muwazi, Ni vile ambavyo mtu anakushirikisha katika plan zako, unajua. So ni track ambayo inaelezea uhalisia na mapenzi ya kweli.
Okay.
Yeah, so ilikuwa na ni kwa sababu it's all about love, ndio maana nimeona nikianza na nijieleze.
Kwa nini uliwaza hivi yani? Kwa nini uliwaza EP yenye it's all about love? Ulikuwa unawaza nini yani?
Kwanza before nilikuwa nafanya sana challenge za nyimbo. Utakuta nyimbo fulani labda imehit, na nyingi sana ambazo nilikuwa nafanya zilikuwa ni za mapenzi. So kwa sasa hivi nikaona sio mbaya kama nikija na package ya nyimbo 5, nikawapa radha kwamba nikisimama katika wimbo mimi kama mimi pia, au nikifanya featuring nikafanya verse 2 nasikikaje.
Okay.
Yeah.
Okay. Katika hizi nyimbo zote 5, si ndivyo?
Yeah.
Wimbo gani umeuandika na umeuimba ukiwa una maanisha sana kama unataka sana usikilize mpenzi wako? Achana na sisi wasikilizaji wengine. Ule ambao sasa unaandika uko unamwaza like wow, atakaposikiliza hapa.
Sure.
Yani hivi vyote ni kwa ajili yake. Wimbo upi?
Nijieleze.
Nijieleze.
Yeah, nijieleze niliandika kwa hisia sana kwa sababu pia yanaongelea maisha yangu tu halisi.
Okay.
Au amekaa maisha yako?
Yeah.
Idea ilikuwa ya maisha yake bwana na mwenza wake, ilikuwa kwenye Nijieleze. Kwa hiyo inarudiwa sana pale mkiwa wawili nyumbani.
Kwa bahati mbaya
Au ringtone.
siishi na mpenzi.
Ai, lakini inaitia simu. Uishi naye?
Yeah, siishi na mpenzi, lakini katika wimbo na yeye pia ambao anapenda ni Nijieleze.
Baada ya kumwambia kwamba hii ndo maisha ya kwetu.
No, alipoisikia tu kwa sababu na yeye ananijua, akajua tu hii moja kwa moja huyu ameimba uhalisia. Lakini haikuwa nimempa kwanza story, no.
Okay.
Sawa. Tunaenda wapi sasa hivi?
Kwenye EP. Okay. Kwa mwelekeo naona ni mwelekeo mzuri, mapokeo pia watu wameipokea kwa ukubwa. Naona challenge nyingi, lakini pia nadhani pia ilikuwa ni kiu ya watu kwa kutokunisikia muda mrefu, kwa sababu ni muda mrefu nilikuwa sijaachia wimbo. So kwa sasa hivi ilivyokuja package, nimeona pia watu wakionyesha feedback kubwa.
Okay.
Nashukuru sana kwa hilo, lakini pia tunazidi kufanya vitu vingine kama hivi, tuzidi kupush ili wafikie.
Push. Okay. Tusikilize upi sasa hivi?
Kwa sasa hivi tusikilize Shemeji.
Bwana.
Na hapo pana maswali. Kwa shemeji.
Yeah.
Star Big Boy. Ah, ah.
Don't touch us on the beat.
Napenda shemeji, napenda unanisifu.
Oh yeah.
Napenda unakea, napenda kila kitu. Napenda shemeji, napenda unanisifu.
Najua hayupo na umependeza kinoma. Najua hayupo na umependeza kinoma. Oya shemeji nipe nipe. Ah, oh, nitapunguza mapepe. Oh, ah, oya shemeji nipe nipe. Oh, oh, nitapunguza mapepe. Oh, yeah, ah.
Napenda unavo smile, napenda unavocheka, napenda unavovaa, shemeji unapendeza, shemeji we kifaa, kianani umeniweza, mixana bambata, tena shindwa kumeza. Mimi nakupiga mwingi zada blaza na unajua, nakuletea mazaga la blaza ndo anazingua, namuona na mashauri na kuchiti haujajua, shemeji ni utunuku mimi na siri stofichua, mapenzi mbona wawili wawili, moja likuwa zamani, bwanako akisafiri, your time yuko na nani, tujifungie chumbani zima taa washa kandili, mimi nitafanya siri kikubwa tuwe, napenda unavo smile, napenda unavocheka, napenda unavovaa, shemeji unapendeza, nadekezwa na nadeka, wage mafedha, nota zipigi chenga, na natachana mkeka.
Hayupo na umependeza kinoma. Najua hayupo na umependeza kinoma. Oya shemeji nipe nipe. Ah, oh, nitapunguza mapepe. Oh, ah, oya shemeji nipe nipe. Oh, oh,
Leo siku tatu brother maskana jarudi. Juzi beki tatu nilimuona naye bafuni. Brother na chiti shemera stuko tabugi. Nipe kitu roho inapenda mini feel good good. Wesi anakupa vicheni, wenzako anapewa hali ya Suzi Kigamboni alipewa feni na sketi ndani. Outing vitoto vya chuo vinakesha naye outi. Shemeji unaninyonga na nyonga, mitoko natupia na shindoje kubonga, maneno naponza, kalima ndonga, mapenzi anataka ufundi sele mala na chonga. Napenda unavocheka, napenda unavovaa, shemeji unapendeza, nadekezwa na nadeka, mara umwage mafedha, nota zipigi chenga, na natachana mkeka.
Najua hayupo na umependeza kinoma. Najua hayupo na umependeza kinoma. Oya shemeji nipe nipe. Ah, oh, nitapunguza mapepe. Oh, ah, oya shemeji nipe nipe. Oh, oh, nitapunguza mapepe.
Hii ndo ile collab ambayo tuliahidiwa ama kuna nyingine ambayo ipo nyingine?
Ni hii hapa.
Ndo hii.
Yeah.
Ukaamua uiweke kwamba tulieni kwanza nyinyi.
Tuliweka akiba kwanza tulie.
Okay.
Yeah.
Sawa, alisikika hapo Bongolo alipokuwa akichangia mada kwamba kuna baadhi ya wasanii, baadhi ya ngoma zao zinakuwa kama zina promote vitu hasi. Na kwenye mashairi zako nimekusikia hapo namwambia shemeji, mimi ndo napiga zaidi ya bwana mkubwa. Umeona bwana?
Yeah.
Lengo lilikuwa ni nini? Kuonesha kwamba hivi vitu vipo au kuhamasisha watu watoke na mashemeji?
Ujue sometimes tunatakiwa tunapoipa nafasi sanaa tuipe nafasi sanaa. Tusijifungie sana kwa sababu sanaa pia ni uwanja mpana. Yaani kabla hujawaza kuwa uko negative, lakini waza pia mtu anaweza kasikiliza ku have fun.
Okay.
Unajua kwamba anaweza kasikiliza tu na akaimagine kwamba hivi huyu Dogo Janja kama ni kweli ingekuwa inatokea hivi ingekuwa vipi na vipi mtazamo wangu. So sometimes vitu vingine tunavifanya kwa ajili ya sanaa, kumfikirisha mtu, kumfanya yani unaenda tofauti na yeye vile ambavyo huwaga anawaza. Yeah, so ni moja ya sanaa.
Okay.
Lakini kuhusu pia vitu kama vipo au havipo mtaani, hivi vitu mtaani vipo na mimi pia nishai kuvishuhudia mara tatu.
Kabisa.
Mara tatu.
Yeah.
Tupe mara moja ilikuwaje?
Mara moja nishai kutokewa na mimi pia kipindi hicho. Yaani ni mtu akishaona una ukaribu na mtoto wa kike, ni either awe mpenzi wako au ni rafiki. Siku zote utakuta anaenda, kila siku anaenda anajaza sumu. Yaani leo anajaza sumu, kesho anajaza sumu, hivyo hivyo. So hiyo ilinitokea kwa mimi, lakini pia kuna my brother ambaye nilikuwa naishi naye kabisa mtaani. Tunafanya naye harakati, ishaigi kutokea. Yeah. So mimi pia ni shahidi katika hiki kitu.
Hapo unamzungumzia Tigwan?
Nope, sijasema.
Tigwan naye si ndio alichukuliwa na yeye pia.
Mimi na mabrother wengi sana.
Jamani, jamani, jamani.
Nilikuwa nahusianisha.
No.
Ulikuwa una connect dots.
Alitusimulia kwamba na yeye pia aliwahi hivyo kubebewa.
Pengine ni yeye. Lakini sasa hii nyimbo pia unajua ukisikiliza huko kwenye mpango wa kwamba ina kama inahamasisha, lakini tena ukimsikiliza hapa Owen utaona kama ni alitaka tu kuwa kijana mzuri. Mwenye roho nzuri tu kwamba mbona kama unapotezewa muda.
Yeah. Yani
Mbona wewe ni binti mrembo tu, kwa nini usije kwangu? Halafu hapo po Owen sasa namtaka, unajua namtaka wapi YB? Tuliuliza siku ile pale.
Rafiki au ndugu?
Ndugu yako ama rafiki yako akiachana na mwenza wake kwa namna yote, kwa mazingira yote, wakawa wameachana kabisa kimahusiano, wewe unaenda kwa huyo shemeji sasa, ndo shemeji mke wa kaka, walishaachana huko.
Wewe unaweza kuishi naye?
ujue bana, hivyo vitu sana sana waga vinahusisha nafsi ya ndani. Kwa sababu mapenzi siku zote yanakuwa yana nguvu sana. Ni either kipindi wanagombana wewe ulikuwa unaelewa A to Z kwamba yupi hapa anakosea na ukajua kwamba anayekosea ni brother. Lakini pia ukawa unampenda, huo ni upendo mgumu. So sometimes pia waga tunakutana na upendo mgumu ambao ni ngumu kuelezea kwa mtu mwingine, lakini wewe ndo unajua uhalisia na yeye anajua uhalisia.
Okay.
Yeah.
So utaona kipindi hiko vibe likoje?
Kwenye kuishi naye.
Mpenzi wa Tigwan, niachana naye huko.
Hata wa meneja tu.
Usimchanganishe na meneja bwana.
Mapenzi yana nafasi yake. Yaani mapenzi ndio hiyo wanaita uchizi, wengine wanaita ugonjwa. So kwa muda huo itategemeana tu iko vipi. Lakini kwa sasa hivi siwezi kusema chochote kwa sababu mimi naheshimu sana mashemeji.
Okay.
Yeah, yani ukiachana na kuwa katika hii track kwa hapa Makambako, mimi ni last born wa Makambako. So naheshimu mashemeji zangu wote, kwa mabrother wangu wote.
Kwa mabrother wawe na amani kabisa.
Yeah. Wawe na amani kabisa.
Okay.
Tu have fun, tucheze muziki.
Ndio. Sawa bwana. Kabla tujaingia kwenye ngoma nyingine, mi niliambiwa wewe ni wewe sio hapa. Sio kukubagua, lakini wewe kuna asili yako unakotokea. Tuambie mwenyewe wewe unatokea wapi?
Bana, mimi natokea Njombe.
Yaani wewe kwenu wapi?
Napo kwetu kabisa. Kwetu kabisa mimi naweza nikasema Makoga kama unakusikia.
Bado tuko Njombe, si ndio?
Iko mkoa gani?
Iko Makoga.
Mbona mimi niambiwa so Njombe?
Bado ni Njombe kama ni Makoga.
Huko nakutajia ni chimbuko.
Asili.
Yeah, yani unaposema kwetu maana yake si unamaanisha tulikotoka.
Na Mbeya ni kwa kina nani?
Yeah. Mbeya nimeishi kutoka chekechea mpaka darasa la 7. Na pia kuna ndugu zangu kule. Yeah.
Kwa hiyo kwenu Makoga.
Kwetu Makoga. Lakini Makambako ndo sehemu pekee ambayo nimeishi kwa muda mrefu na ninaipenda na pia na ni nyumbani.
Ndo nyumbani tayari.
Yeah. So naposema natokea Makambako ni kweli natokea Makambako.
Okay.
Yeah, labda mtu aulize kuhusu asili. Yeah.
Haya, sawa. Tulikuwa tunataka tu wewe useme kabla ZUUH Winner naye hajasema.
Sweet sound. Yeah, that's crazy, baby. That's it, man.
Yeah. Hey, hey. Mamito, nikuonge kagari, nikupe hata nyumba, nikuonge hata figo. Hasta la vista, tugonge mapicha unimisi nkiwa sipo. Lipanga kupita la sana katiza nkana sana ulimbo. Vitasa kwa ulingo, unanipeleka fasta mamito. Na sa unataka kipi sema, nikupo ni miliki sema. Tupige mawiski, tuweke muziki, klabu tujimixi sema. Takugaramia we sema, nikupe dunia we sema. Kwani mina lipi, kwani wona lipi, kwani kuna kipi tena?
Baby, kwako sina jeuli, jeuli nitasema. Baby, kama ni kwa mama unipeleke mapema. Baby, kuna kina Lisa kikuita utasema. Baby, kwako sina jeuli, jeuli nitasema. Ah.
Hey. Penzi tumekata visa, mbona kana paa juu ya anga? Siri hakuna siri kwa kitanda, tumbo silibane na mkanda, kalime tuna sina faa kukukanda. Mwenye nyumba saniko na panga, kwenye shari na kuja na panga. Misi kama danga wa panga, misi kama tana wakanga. Sitokucheat kisa dem mwenye kanga. Natoka kusini navuka boda ditanga. Sinura majanga, nazikata shanga, nabaki na shanga kiananu shani mada. Mishiko popote nilipo, ipo na sasa ya wigo. Nipo nimetanda kawigo, mamito tupigane na mito. Na sasa unataka kipi sema, nikupo ni miliki sema. Tupige mawiski tuweke muziki, klabu tujimixi sema. Takugaramia we sema, nikupe dunia we sema. Kwani kuna lipi, kwani kuna kipi, kwani kuna kipi tena?
Baby, kwako sina jeuli, jeuli nitasema. Baby, kama ni kwa mama unipeleke mapema. Baby, kuna kina Lisa kikuita utasema. Baby, kwako sina jeuli, jeuli nitasema. Ah.
Quiz on this one.
One more time.
Hey. Quiz on this one.
Haya bwana. Hili ni swali pengine anataka kuuliza Tutu kuhusiana na huu wimbo.
Kwamba kusema kwanza katika wimbo wake kuna mstari anasema yeye hawezi kumchiti bibi wake kwa sababu ya kanga. Kwamba akimuona binti ana kanga moja sio sababu ya kumchiti mpenzi wake. Ni sababu gani inaweza kufanya kumchiti?
Sioni sababu ya kumchiti mpenzi wangu.
Achitiwi, yani yuko sehemu salama.
Achitiwi.
Wanaume. Ngoja leo nijitoe hapa.
Serious.
Kwenye vikao vyenu sasa.
Wanaume jamani.
Serious.
Sawa, sisi leo bwana hapa tulikuwa tunauliza watu. Watu wote ambao wanahusiana kwenye mahusiano. Unafikiri Owen, wewe hapo kwa mtazamo wako wa mapenzi, usaliti ukifanyika ni sababu inayotosha kumaanisha kwamba mwingine amepungua, hana mapenzi na mtu mwingine? Yaani kwamba wewe ukachiti, imetokea umechiti, unamaanisha ni umechiti kwa sababu humpendi mpenzi wako, ama kunaweza kuwa kuna sababu zinazopelekea kucheat ili hali bado unampenda mwenza wako?
Unachiti ni kwa sababu upendo umepungua kwa mpenzi wako na haumpendi mpenzi wako.
Okay.
Yeah.
Kwa Owen tafsiri yake ni hiyo IB. Si uko pamoja naye?
Ndio, wewe unachitije wakati bado mambo yako vizuri, si ndio?
Sure, yani ujue ushaikuwa na kitu unachokipenda. Unaona vile ambavyo unakizingatia.
Yeah.
Kuna muda unaweza mpaka ukavunja ratiba za msingi kwenda kufanya kile kitu ambacho unakipenda.
Okay.
Ndo jinsi pia mtu ukimpenda anatakiwa kuwa hivyo. Yeah.
Wakati huo kwenye wimbo wa Sema pia kuna mstari amesema kwamba, sijui maneno gani umetumia, lakini umemaanisha kwamba kwa mpenzi wako ulifikiri kama utapita, ila umejikuta upo.
Nimenasa na ulimi.
Yes. Umewahi kuingia kwenye mapenzi ya hivyo leo? Okay, just for fun. Then mwaka wa kwanza, wa pili, sijui ni muda gani. Hujakutana nayo hayo?
Nikisema nimekutana nayo kwa umri wangu nitakuwa nadanganya.
Bado.
Bado.
Okay.
Lakini nimeona. Yeah, yani unakuta huyu anaongea, yule anaongea, unajua okay, kumbe hichi kitu kipo, ni mimi tu vile sija experience.
Kwamba unaweza kuwa unataka upite,
Lakini unasalia. Yani unajikuta hata bondi yenu kila siku inazidi kukua, yeah.
inazidi kukua.
Na kuachana mnashindwa.
Una wish mapenzi yako yawe vipi?
Uaminifu, niambie ukweli, usinidanganye, chochote niulize, hivyo. Yeah, kwa sababu hizo ndo nguzo kuu za mapenzi ya kweli.
Okay.
Yeah, lakini pia ukishanichiti sikusamehe.
Tukichiti au usamehe.
Yeah, yani ukishanichiti.
Hata niwe na maelezo.
Yani hata iwe vipi ukishanichiti sikusamehe.
Jamani, naweza kuwa na maelezo mazuri kabisa.
Yani huwezi kunipa maelezo.
Eti mtu anasema wewe ulikuwa sijui uko mbali, unaumwa, nimeamua nikusaliti kidogo.
Asa
Yani hiyo story
Wewe hiyo sababu unaielewa kweli?
ishakufa. Yani ukishanichiti mimi na wewe basi.
jamani.
Yeah.
Hilo si ni kosa tu kama makosa mengine. Kwa nini mmeifanya kuwa ni kubwa hivyo?
Wewe.
Kibaya zaidi ni kwamba inakuwa upande wa mwanamke. Sasa mwanamke akishakuchiti mara moja, kesho asiti kukuchiti tena. Kwa sababu mwanamke sifa yake kuu anatakiwa kuheshimu. Maana akishakuchiti hajakuheshimu. Na kama akishachukulia ni kosa kama kosa lingine, it means kesho kesho kutwa atafanya.
Okay.
Maana yake hatuheshimiani.
Atarudia tena. Cheating kwa wewe ni isameheki jamani.
Aya, huyo ni kabla hatujaenda kwenye wimbo wa 4.
Yeah.
Mimi naomba uwaambie watu, maana tunaweza kuwa tunapiga ngoma hapa watu wanajiuliza tunapata wapi hizi ngoma, mbona kama sijawahi kusikika pia kali sana.
Na tayari hapa kuna swali kutoka kwa Philip Mdem kutoka Mtambula. Yeye anauliza hizo nyimbo zako jumla ni ngapi?
Umeona sasa akiingia huko ndo ataelewa.
Tuwaambie watu sasa hivi wanaotaka kuendelea kuburudika.
Nyimbo ziko 5, zinapatikana kwenye digital platforms zote, namaanisha kwenye jukwaa lolote la kusikiliza muziki au kutazama muziki utakutana nayo. Iwe YouTube, Boomplay, Audiomack, kote unaweza kuipata, Spotify. Yeah. EP inaitwa It's All About Love.
Yeah.
Yeah, It's All About Love.
Ni kuhusu tu mapenzi.
Yeah, ni kuhusu tu mapenzi.
Mapenzi.
Aya bwana. Sijui nikuulize saa hizi au baadaye tunavyomalizia nipe vibe ulivyokuwa unaandika pale kwa Mkwizu, mtoto mzuri ZUUH Winner amekaa hapa pembeni.
Saizi tu sawa.
Katoka Mafinga ujue hapo.
Mtoto mweupe.
Kaja Makambako kwa ajili yako ndugu yangu. Mmekaa pale sema unamwangalia au ulikuwa unafanyaje? Yaani hilo vibe mlikuwa mmekaa, mmekumbatiana, mmepakatana au kila mtu kaandika kivyake ndo kaja pale?
Oye, mbona mkorofi?
ZUUH Winner ukiacha kazi ni mwanangu sana.
Okay.
Yeye pia anajua ni mwanangu sana. Ninaposema ni mwanangu sana sana. Lakini pia ukiachana na kuwa mwanangu sana ni dada yangu sana. Kiasi kwamba
Watu wanaweza wakatoka na dada zao.
Wewe mbona unataka watu watoke? Jamani, nikasema ana mai wake.
ni dada yangu sana.
Sije karibu ndoa hapa.
So chemistry yetu ya kufanya nyimbo haikuwa ngumu kiasi hicho. Tulikuwa tu tuna vibe, lakini pia tulikuwa na ule utani. Ya kwamba yo baby baby hivi na nini hivi na nini, ya ukaendelea ukaendelea.
Kumbe inaruhusiwa.
Ya inaruhusiwa,
Sasa mbona watu sisi hataki tuitane baby hapa ndani?
Wewe na nani?
Mimi na mwenzangu.
utapigwa. Ya
So mliandika wote hiyo siku moja au kila mtu alikuja na mistari yake?
tuliandika pamoja, tulirekodi pamoja,
Kumbatiana pale, mmepakatana vizuri.
pigana makisi
Hivyo si ndio ulikuwa unataka?
kwa mbali, lakini haikuwa sana.
Open Talks.
One more time.
Don't touch us on the beats, on the beats, on the beats.
Yeah. Quiz on this one. Are you ready? Okay. Tem, ready. Kwanza pakikucha naogeshwa na mdarasini. Bonge la toto ni bonge la pini, jicho nazungusha nyuzi 360, ndo maana kinita nina kaa mini mini, shoga zake naona kama bado hauamini, najipakulia minyama kama 50, nitamweka ndani ya juba hiyo siku harusini, mjuba nimezama deep kwenda chini, mjanja gua vai mafamba, pisi fulani kari na maujuzi ya kitanga, mchana nkipigika na itikare na nikanda, nishalia lies niko lonso na tamba. Maisha matamu mpaka nasahau kufa, miguu ina kazi na simami au kucha, shokari naitani mpaka kuna kucha, yani mbuza na noapanga kwa muza bucha.
Yani tunaelewana na tushapendana, hatuwezi achana mimi na wewe. Yani tunaelewana na tushapendana, hatuwezi achana mimi na wewe.
Whoa, whoa.
This is Rada za Huba.
One more time, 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 yeah. Whoa. Kubonga sibongi kani kata kilimi, hasikizangi saundi za watoto wa mjini, magari mikoko sijui nini na nini, kakata kifua na marashi kama jini. Amazing daily nazidi tu kufall in love, hakuna kuninasua, I'm gonna die for love. One time for my baby, I'm gonna die for ya. Nageuka Mr. Bean tu akidai furaha. Mapenzi is about timing, hata nikiwa na bando sitoshare wifi, nasuka mipango kufanya waifu, nisipuke michambo ya Twitter IG. Maisha matamu mpaka nasahau kufa, miguu ina kazi na simami au kucha, shokari night yani mpaka kuna kucha, yani mbuza na noapanga kwa muza bucha.
Yani tunaelewana na tushapendana, hatuwezi achana mimi na wewe. Yani tunaelewana na tushapendana, hatuwezi achana mimi na wewe.
Rada za Huba.